Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wakati wa mkutano wake na Rais Vladimir Putin wa Russia mjini Tehran, aliitaja NATO kuwa ni chombo hatari na kumwambia Bwana Putin kwamba ikiwa hatachukua hatua huko Ukraine, upande mwingine ungechukua hatua, ingesababisha vita. Marais wa Russia na Uturuki wamekutana na Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu, katika safari yao mjini Tehran kushiriki katika mkutano wa pande tatu nchini Syria. Mkutano wa pande tatu ulioitwa mkutano wa Astana ulifanyika Jumanne usiku mjini Tehran. Rais wa Russia amekutana na Ayatollah Khamenei kwa mara ya tano wakati wa uongozi wake. Picha za mikutano hii miwili zinaonyesha kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu akimkaribisha kwa moyo mkunjufu. Katika mkutano huu, Bwana Khamenei aliuzingatia ushirikiano wa muda mrefu kati ya Iran na Russia kuwa una maslahi makubwa ya nchi zote mbili. Na akasema kwamba maelewano na mikataba ya pande hizo mbili katika eneo la mafuta na gesi lazima ifuatwe na kutekelezwa hadi mwisho. Saa chache kabla Bwana Putin kuwasili Tehran, Wizara ya Mafuta ya Iran ilitangaza kuwa imetia saini uwekezaji mkubwa zaidi wa kigeni katika historia ya sekta mafuta na Russia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.